Unajua wife,
Yes, mume wangu, nakusikiliza.
mi nimechoka na mambo ya kukaa tunagombana humu ndani. Mpaka lini? Kila siku si ni watu wa kugombana, tunagombana tu. Yatakwisha lini haya?
Unajua mume wangu, wewe hujui tu mimi ninavyokupenda. Sema tu wewe mwenyewe hutaki kunielewa. Sijui shida nini, mwenyewe sielewi.
Unajua wife, hiki kitu kitakuja kukukosti baadaye.
Naelewa mume wangu.
Haya sawa, mi naenda kwa fundi mara moja kupeleka nguo yangu hapo.
Sawa mume wangu. Unaenda wapi mume wangu? Samahani mume wangu, maana nataka niende Bukoba.
Basi sawa, hakuna shida, wewe ni safari njema.
Aya, asante mume wangu.
Haya.
Kuwa makini.
Unajua fundi, yaani mi kila siku nikikuletea nguo hapa unakuwa porojo nyingi, hem nishone basi haraka haraka leo niondoke nao.
Ah, oya, leo sijali. Mteja wangu kabisa.
Nifanyie chapu mwanangu.
Leo nakushonea fresh kabisa, yani wala hata usijali jamaa.
Bye. Bye. Bye.
Oya, oya, mwite mtoto mzuri.
Ah, amekuja. Mwanamke ananipenda sana.
Ah?
Poa. Fresh mwanangu, unakuja mara moja.
Ah,
Ah, fundi huyo. Ah, mambo yenu haya.
ah, kawaida.
Eh. Ah, vipi sasa? Umekuja muda mrefu eh?
Eh, nimekuja nimekumisi.
Wow. Mambo.
Poa kwema.
Ah, poa.
Umeshindaje hapa kazini?
Safi, tuondoke.
Vipi kazi?
Safi kabisa.
Kwani una mpango gani wewe na mimi?
Yule jamaa bwana ni. Eti wewe una mpango gani na babako? Eh? Wewe una mpango gani na babako?
Mimi nakuuliza serious, unaanza kucheza na mtoto. Wewe hauko serious na mimi.
Ah, mpenzi wangu, mpaka umri huu kweli hujui kama na mpango mkubwa sana na wewe.
Ndio mimi sikuelewi sasa.
Uelewe nini sasa?
Kila nikikuuliza sielewi kama unaweka mikakati gani kuhusiana na mtoto.
Eh, ah, sawa. Sasa nafikiri kuna kitu cha msingi.
We? Eh,
Ah, kacheze kwanza.
takununulia pipi eh? Eh,
Baadaye nikuletee nini?
juisi eh?
Juisi? Mtoto mtundu sana unajua.
Ah, mtundu hatari.
Sema namfurahia. Mtundu kama baba yake, anachangamka vizuri.
Mm.
Sasa vipi babu? Wewe usiona kabisa umeondoka na mpenzi wangu, unakujaje bila kubisha hodi kwangu ndugu yangu? Huu utaratibu gani sasa yani?
Wewe haujui kama wewe ni mke wangu.
Unasemaje?
Mke wangu huyo.
Hebu acha kufiana bwana.
Najua unajua brother jinsi gani mapenzi yanavyouma. Mke wangu mimi huyo. Okay. So fine brother, sio umeamua kuniumiza mimi.
Wangu naomba nisamehe.
Naomba usinishike na mikono yako michafu. Naomba niache.
Wewe baba watoto wangu. Wewe nilimdanganya kwa ajili ya tamaa zangu. Naomba unisamehe mama.
Yaani kuniambia upumbavu. Usi kuniambia ujinga wako.
Bado nahitaji msamaha wako. Bado
Naomba uniache kwa maisha yangu. Baba njoo.
nahitaji msamaha. Nimewakosea. Nimewakosea na baba.
Haya ni maisha. Naomba ubaki na mwanamke wako.
Mimi nimeamua kukuachia.
Hey. Kutarajia kufanya kitu kama hiki. Umenisurprise. Umenichezea sinema. Huu ni mchezo wa kuigiza katika maisha yangu. Hata ile damu sio kwangu. Kwa nini unifanyia hivyo? Hii ndio dunia. Huu ndio ulimwengu. Na ninyi ndio wanawake. Umenifungua kitu katika maisha yangu. Umenifungua kitu katika ubongo na fikra zangu. Sasa naona mbali. Naona mbali zaidi. Nilikuwa ni kipofu. Sasa naweza kuona umbali mrefu sana kuliko hata mbinguni.
Maisha ni vita na mzigo wa mabega, njia ndefu mbele yangu.
Nimeamua niingie niwe mpenzi wako ili nijaribu kupoza machungu ya moyo wangu alionipitisha. Nilipitia wakati mgumu sana, sio kama niliamua kufanya hivi. Sikupenda yale mateso alionipitisha. Nilijua kama kwako nilijua kwako labda najenga, sikujua kama nabomoa. Naomba unisamehe. Samehe sana. Na yule mtoto sio wa kwako, mtoto ni wa mume wangu. Naomba tu unisamehe, kupotezea muda. Naomba unisamehe kwa chini ya miguu yako. Naomba unisamehe sana sana, niko chini ya miguu yako.
Tunapambana na njaa, maji kidogo ya kunywa,
Naomba unisamehe, nimekukosea sana.
lakini moyo wangu hauwezi kukata tamaa. Ndiyo maisha.